Sisi kwenye mkoa wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao walemavu wengi sana na ndio mkoa unaoongoza kwa idadi ya wakazi katika mikoa yote ya Tanzania bara. Najua changamoto walizonazo na mambo mengi wanayoyapitia, lakini tunaendelea kujitahidi kadri iwezekanavyo kuhakikisha kwamba maelekezo na sheria zilizowekwa na Bunge la Jamhuri zinafanya kazi kwa ajili ya maendeleo yao na mazingira yao ya kufanyia kazi. Sisi katika mkoa wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeichukua ile sheria ambayo nyinyi mlipitisha bungeni, na kwa sababu wewe ndio msimamizi wetu mkuu wa shughuli zote za serikali, tunaifanyia kazi. Nimetoa rai yangu kwenye mkoa wa Dar es Salaam ambao kuna makampuni zaidi ya 300 kuhakikisha wanaifuata sheria ya mwaka 2010 namba 9 kifungu namba 31 kinachoeleza umuhimu wa wafanyakazi wanaozidi watatu angalau 3%, wanaozidi 20 angalau 3% wapate ajira katika kampuni hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili tumejipa sisi mpaka mwezi wa kwanza. Baada ya mwezi wa kwanza, hata kwenye mikutano yetu, kwenye kutembelea viwanda, makampuni mbalimbali, itakuwa ni moja ya ajenda ya kuhoji, je, umetimiza sharti la utumishi au la kuajiri kama ambavyo sheria ya mwaka 2010 inafanyika. Nimesikia hapa hoja kubwa ni elimu, na mimi naomba nichukue, nina shule nyingi sana binafsi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nitakutana nao wiki ijayo kuhakikisha kila shule binafsi na yenyewe nasomesha angalau walemavu wawili katika shule husika, kuanzia msingi mpaka sekondari, ili sasa wakakompiti kwenye bodi ya mikopo kutokana na ile sheria ya mwaka 2004 inawapa fursa watoto wote waliofaulu vizuri kwenda kujiunga na chuo kikuu. Lakini jambo la pili ambalo nitamuomba sana mzee wangu Mengi, kupitia mfuko huu, na mimi nikiwa chini yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, na imani nitapita kwa kakaangu Waziri Lukuvi, atanisaidia kupata ardhi. Kupitia mfuko wake tutengeneze kiwanda kitakachoweza kutengeneza ajira pia kwa watu wenye ulemavu, na sisi kama mkoa tutatenga ardhi kuhakikisha kwamba eneo linapatikana ili kijengwe kiwanda. Hata tukianza kushona uniform zikaanza kuuzwa, huko uwezekano mkubwa wa kuweza kupindua maisha yao na kuweka katika mazingira mazuri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wizara tutaendelea kusimamia sheria yetu namba 9 ya mwaka 2010 pamoja na sera ya watu wenye ulemavu kuhakikisha kwamba yale yote yaliyoainishwa kwenye sera na sheria tunayatekeleza ili ndugu zetu watu wenye ulemavu na wenyewe wapate heshima na stahiki, lakini vile vile washiriki katika fursa mbalimbali zilizopo katika nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika eneo la uwezeshaji kwa watu wenye ulemavu, chini ya ofisi yako tunao mpango wa miaka 5 wa ukuzaji ujuzi ambao una lengo la kuwafikia takriban Watanzania milioni 4.4 ifikapo mwaka 2021. Na katika programu hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulitoa maelekezo na sisi tunafanyia kazi kwamba katika programu zote za ndani ya wizara tuhakikishe kwamba tunatenga kundi maalum, nafasi maalum katika programu hizi kwa ajili ya watu wenye ulemavu, hasa katika mafunzo mbalimbali ya ufundi ambayo yana lengo la kuwafanya watu wenye ulemavu kupata ujuzi stahiki ili baadaye waweze kujiajiri na kuajiri watu wengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia chini ya ofisi yako tumeendelea kuboresha vyuo vya ufundi ambavyo vina lengo la kusaidia katika kuwapa ujuzi watu wenye ulemavu, na tarehe 18 mwezi wa 9 huu tumeongeza kiasi cha shilingi milioni 41 kwenye chuo chetu cha ufundi pale Yombo ambacho kinahudumia watu wenye ulemavu. Lengo letu ni watu wenye ulemavu zaidi waweze kupata elimu hii na iwasaidie katika kuweza kujiajiri.